So ikafika time nikakuwa nika kitu kama ka favor, unaona kale ka favor tu mtu anapewanga tu, mtu umepewa favor fulani.
Mm. Yeah.
So ilifika siku ya kuchagua kiongozi.
Mhm.
Ule mwenye alikuwa ni kama alikuwa amekosa, so anataka kuchagua in charge wa block.
Mm.
Mkubwa wa jela akakuja akasema watu wote wakuja kwa banda.
Mm.
So watu wakaenda kwa banda, kengele imelia, watu ni kwa banda wote, watu zaidi ya 900, 1000 na
Mm. Mm. Mhm.
tunataka niwachagulie in charge leo, in charge wenu.
Mm. Mhm.
Mmekubali? Tumekubali. Nipatieni watu watatu. Watu wa Babato, Babato. Babato ni nani?
Hey.
Niko hapa fande. Simama pale.
Hey.
Wengine wanataka nani? Tunataka sijui fulani nani nani. Ako wapi? Simama pale.
Hey.
Watatu nani nani nani? Simama pale. Haya, watu wasonge nyuma. Shika ukuta, nyinyi wenye mko huko mbele, shikeni ukuta, angalieni your wall. Unajua pale ni kukomanda, kuna anga story lugha nyingine mzuri.
Mm. Mm.
Hakuna. Shikeni ukuta. Tumeshikilia ukuta. Wenye wanataka Babato wapange laini nyuma yake, wenye wanataka fulani nyuma yake, wanataka fulani nyuma yake. Mbogi yote vu mbio Babato.
Kwako.
Wale wengine hakuna hata wakungojea. Hata hakuna mambo ya kusema ati unahesabu ama nini, anasema hata wakungoja waweke wote, wasema tu wachani hiyo story. Huyu jamaa kuanzia leo ndio kiongozi wenu.
Sasa saidi ya remandees.
Saidi ya Romandis, ordinary Romandis. So hapo ndio nimepata uongozi. Nimekuwa leader sasa.
Mm.
Wakaniambia wewe ndio utaangalia vile hao watu wanakula, vile wanaoga, vile wanalala, uwapange shughuli yote, wako chini yako.
Mm.
Wewe ndio macho yetu. Wewe pesa ni ofisa kivyako. Akasema nimesikia afande. Si mimi nimeanza shughuli. Sasa mimi hakuna kufungiwa ndani. Hiyo siku tu sasa nimeanza kutamba. Hiyo ndio siku nimeanza kushika kifunguu.
Mm.
Kifunguu ya jela nimeanza kuigusa na mkono. Juu wale makaro wale maafisa pia walikuja walikuwa wananipenda.
Hey.
So unapata kifunguu anakuja anakuambia wewe enda fungua hiyo mlango, lakini mkubwa ukiona mkubwa akikuja ufiche asikuone na juu mkubwa afai kukuona.
Naya.
Lakini ifika time mpaka hata wakubwa wenyewe anakuja ananipatia. Naona. So ni mimi kupanga sasa, kupanga romandi.
Mm.
Sasa mimi ni kubalance kila ward na ibalance.
Mm.
Najua unajua hesabu pako balance kama watu wanafaa kukua 100 ikuwe ni 100 100 100 100 100 100. Nyumba moja ndio itakuwa na nyumba mbili ndio zitakuwa na less, hesabu yao itaweza either itakuwa juu ama ikuwe chini, kwa sababu so umesha balance kutoka kwa yote imekuja iko rada.
Mm. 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 Yeah, yeah. Mm.
So utapata ward 1 nayo hiyo ina ngori, kwa sababu ward 1 ni ya wagonjwa.
Mm.
Sasa wagonjwa unaweza pata, unajua wagonjwa huwezi wafinya wengi.
Yeah.
So utapata labda wako less.
Wako kidogo, yeah.
Hiyo hesabu yao inabaki tu ni ile.
Mm.
So mimi nikapanga panga hivyo, nilikuwa nikibalance hivyo, ukitoka kotini na make sure nimekuweka mahali itakikana. So ikabaki kwamba hata kesi ikipatikana mimi ndo na handle, najua vile sana handle sasa juu sasa ile pia zile mambo neno la Mungu limeniingia.
Yeah. Mm.
So nacheza mambo zangu sasa naweka uongozi wa Mungu ndani.
Yeah.
So naona huruma, so sitaki udhuluma.
Mm.
Si kuwa nataka mtu anadhulumiwa.
Yeah.
Usinyanyase mwingine juu kuna paka ma in charge wa nyumba.
Yeah.
Kuna in charge wa ward, kuna mzee wa hiyo nyumba, kuna assistant wake.
Mm.
Sasa unajua ni kama kakijiji.
Eh.
Kuna sub chief, chief, kuna mzee wa mtaa.
Na mzee wa mtaani.
Sasa mimi ni kama chief.
Eh.
Sasa ule ni charge wa ward ni sub chief.
Eh.
Mzee wa nyumba ndio mzee wa kijiji.
Eh. Okay.
Na tuko na cleaner ambaye ni Cairo. Huyo anadili tu na choo.
Eh.
Usafi wa choo tu ni yake.
Ni anaosha ama ni ana delegate watu?
Yanaosha tu choo.
Okay.
Hata chakula yake ni tofauti na watu wengine.
Alafu chakula ingine tafuta chakula tofauti juu ya kuosha tu choo.
Ya kuosha tu choo.
Okay.
Yanapewa mfupa. Yaani siku ya nyama yanapewa mfupa.